Sahihi. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu power, power Holy Spirit katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndani ya kichwa hichi, Roho Mtakatifu ndani ya moyo huu, Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu, pokea kipawa, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho wa Bwana katika jina la Yesu sahihi, katika jina la Yesu. Natamka nguvu za Mungu sahihi ziendelee kutembea. Natamka nguvu za Mungu ziendelee kutembea juu yako sahihi. Natamka nguvu za Mungu ziendelee kutembea juu ya Johani na familia nzima katika jina la Yesu. Juu ya ndoa yake naamuru nguvu za Mungu ziendelee kutembea sahihi, ziendelee kutembea sahihi katika jina la Yesu ali hai. Ziendelee kutembea sahihi katika jina la Yesu ali hai. Ziendelee kutembea sahihi. Naachilia nguvu ya kuomba, naachilia nguvu ya kuomba, naachilia nguvu ya kiu ya kuomba katika jina la Yesu ali hai. Natangaza neema kwenye hiyo nyumba, natangaza neema, natangaza ukuu wa Mungu katika jina la Yesu kwa watoto wakina Beni. Natangaza roho wa Bwana, natangaza nguvu mpya, na iamuru nguvu ya jina la Yesu itembee kwenye familia, na iamuru nguvu ya jina la Yesu itembee kwenye familia, nguvu ya jina la Yesu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, hiyo nguvu endelee kutembea, endelee kutembea sahihi kati kila kifungo kiendelee kuachia, kila uharibifu, magonjwa ya gulisi ninayakataa, magonjwa ya kutupiwa katika ulimwengu wa roho, kifungo chote ninafungua kwa jina la Yesu ali hai, nafungua katika jina la Yesu ali hai, nafungua katika jina la Yesu ali hai. Aliye dhaifu, aliye dhaifu kwenye familia, aliye dhaifu, natangaza kuwa hodari, natangaza kuwa hodari katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru wingu lako Bwana lizunguke hii familia katika jina la Yesu aliye hai, amen.
Amina baba.
Ubarikiwe sana Johani.
Asante baba. Shalom baba.
Shalom sana. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na nina ushuhuda.
Ndio.
Yeah. Lakini kuna mwenye anafujwa hapa angemute kidogo please. Kuna mwenye yuko na fujo hapo kwenye simu yake angemute please. Anaitwa kama
Malizia tu tuletee ushuhuda na wengine waweze kuona Mungu kwamba anatenda kazi kwa kazi.
Yeah. Ninamshukuru Mungu. Tuliomba na wewe ilikuwa ni siku ya tano.
Ndio.
Sijui kama siku mtanisamehe kwenye Kiswahili changu ni cha Kongo. Hatuelewi Kiswahili vizuri. Yeah, tuliomba na wewe ilikuwa ni siku ya tano. Na jana nilikuwa kanisani, uliniombea kuhusu uimbaji, uliniombea kipawa kuhusu uimbaji wangu. Na kanisa tunayoingilia huko ni kanisa ya wazungu wa Amerika, na tunachangana. Ni kanisa kubwa, mko makabila mbalimbali karibu ine, Spanish, Nepali na Kamboti na Waamerika pamoja na sisi wa Afrika. Lakini namshukuru Mungu, tulipoomba hiyo siku ya posho kaombea kipaji cha uimbaji, wote walipita kuimba, ikawa kawaida. Lakini wakati nilipopita kuimba baba, ninamshukuru Mungu alionekana, Roho wa Bwana alionekana ndani ya wazungu. Walitabiri, Mungu akawafungua macho wakaona. Wakati nilipokuwa naimba wakajazwa. Hata na mimi mwenyewe nilijishangaa, nikasema hizi nguvu zinatoka wapi? Lakini namshukuru Mungu kupitia hii maombi nanisaidia, na ile ulikuwa unasema kama tuendelee kuomba. Kwa kweli Mungu akaonekana. Na mama mmoja wa mzungu ni Mwamerika, ni Mmarekani, akaja kutoa ushuhuda akasema, wakati huyu mama Johari alipokuwa madhabahuni alikuwa akiimba, niliona kama vile kuna kitu kinafunguka kwenye macho yangu, alafu nikaona Mungu anatufunga sisi wote, nikaona kama vile kitu cheupe, maana yake ni mkono wa Mungu alitufunga kwenye singa moja sisi wote, kabila zote, kwa sababu ni makabila mengi, weusi, jinsi nilivyokuambia tu hapa makabila ni mengi. Akasema anatufunga kwenye singa mmoja, alafu akaonyesha kingine kusema kama watu walikuwa hawana upendo tena, watu hawana upendo na watu wanamwacha Mungu, hasa hii Marekani hapa tunapoishi na hii state yenye niko iko state ya Chicago.
Ni state kubwa sana na kuna washoga, kuna uchafu na mambo mengi. Lakini akasema watu waingie kwenye sala ya toba na wamrudilie Mungu. Nikashukuru Mungu, nikasema haya ni yale maombi na ile nguvu nilishirikiza na Baba ile siku ya tano wakati aliponiombea. Kwa kweli, wakati nilipofungua kinywa changu na Roho wa Bwana kuonekana, Mungu ameona kubariki sana. Ndio shuhuda niliyokuwa nao. Mungu akubariki na abariki kazi ambayo unaifanya. Mimi naona kabisa nguvu ya hiyo kazi ambayo unayomtumikia Mungu. Mungu akubariki.
Natamani nitaomba pia leo zaidi hii Roho Mtakatifu aendelee kukupa nyimbo zingine tena zaidi na zaidi.
Haleluya. Amen.
Hiyo nguvu ya leo nao sio ya kawaida. Ilikuwa tunafundisha somo la kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo wewe endelea kusimama kwenye msimamo, utaimba hata watu waliokuwa wagonjwa watapona.
Wow. Haleluya.
Kaa tu katika hali ya kiroho, nitamke maneno machache kwenye hiyo karama ya uimbaji.
Ndiyo, ndiyo.
Baba Mtakatifu, Kristo aliye hai,
Yes, please. Go sit and pray. Amen.
Bwana Yesu mtakatifu, asante kwa neema hii ya pekee. Unastahili kupewa sifa nyingi sana kwa nguvu na uwezo wako unavyotenda kazi ndani.
Amen.